5 na senti 27 itatembelewa. Mchanganuo wa fedha hizo ni kama ifuatavyo: Serikali kuu shilingi milioni 398,833,570 na senti 3. Halmashauri shilingi milioni 306,505,600. Wahisani shilingi milioni 530 na nguvu za wananchi shilingi milioni 48,034,400. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru, kati ya miradi 13, miradi mitatu itazinduliwa, mradi mmoja utatembelewa, taarifa ya mifumo ya TEHAMA itapokelewa pamoja na shughuli za ukusanyaji wa mapato kwa kutumia TEHAMA. Aidha, miradi mitano ya ujumbe wa kudumu na miradi miwili ya uzalishaji mali taarifa zake zitapokelewa.
Aidha, kwa muda wa miaka mitatu kuanzia 2018 hadi 2020 tumepokea wanafunzi 84 waliokuja kujifunza katika shamba hili kwa mchanganuo ufuatao: wanafunzi 27 kutoka FDC Kibaha na wanafunzi 57 kutoka SUA Morogoro. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru, kikosi kimekuwa kikipokea vijana kwa mujibu wa sheria na kujitolea ambao wameweza kupata mafunzo kwa vitendo kupitia shamba hili, ambapo jumla ya vijana 11,300 wamepata mafunzo kwa muda wa miaka 4 kuanzia 2018 hadi 2021. Jumla ya wakulima 50 na washiriki 74 kutoka bodi ya korosho, AMCOS na maafisa ugani wameweza kupata mafunzo mbalimbali ikiwemo namna ya upuliziaji wa dawa.
Kwa ajili ya kujifunza ni namna gani tunaweza kuliboresha na kulikuza vizuri zao hili. Lakini pia na vijana wa JKT ambao ni mujibu wa sheria na kujitolea, ni matumaini kwamba mtakuwa mashahidi kwamba mnajifunza mengi katika kikosi hiki cha Ruvu JKT, ikiwa ni pamoja na uzalishaji mbalimbali wa mboga mboga, ufugaji, lakini pia mnapata mafunzo ya namna gani tunaweza tukawa wajasiriamali tukitoka hapa kwenda kufanya shughuli mbalimbali, ikiwemo ni pamoja na kilimo, ikiwa ni pamoja na zao hili la korosho. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tuwapongeze sana, lakini zaidi sana tuendelee kusisitiza vijana, elimu tunayoipata hapa ya ujasiriamali tusiipuuze, kwa sababu hatuwezi kuajiriwa wote serikalini. Kwa hiyo tukitoka hapa tutatoka tukiwa tumenufaika kupata elimu mbalimbali ambayo baadaye itakwenda kusaidia sisi kujiajiri, kwa sababu fursa ziko nyingi na fursa hizi tunazipata huku, tunapata mafunzo ya bure kabisa. Kwa hiyo mafunzo haya tunayoyapata twende tukayazingatia, na baadaye yatakwenda kutusaidia kuhakikisha kwamba tunajiajiri na kujikwamua kiuchumi, kusaidia familia zetu, kusaidia jamii kwa ujumla na kukuza pato la taifa letu. Mwenge.